Leo hii tuko hapa katika eneo la Chanika manispaa ya Ilala kwa familia duni, wale watu ambao walikuwa hawawezi kabisa kuwa na ndoto ya kumiliki nyumba. Kwa leo tunakabidhi funguo za nyumba tano kwa familia au kaya masikini zilizokuwepo hapa Chanika. Na tuna miradi mingine tumeifanya ya ujenzi wa nyumba huko Pwani na tutakuwa na uzinduzi tena mwingine, lakini kwa sasa ni hizi nyumba tano. Malengo yetu ni kuhakikisha watu wanakuwa na umiliki wa nyumba, wale ambao walikata tamaa, hawakuwa na hiyo ndoto kabisa. Lakini kwa uwezeshaji wa Habitat for Humanity Tanzania tunataka kuonyesha kwamba kila mtu anaweza kumiliki nyumba akiwezeshwa, akisaidiwa. Habitat tumejikita kwenye maeneo makubwa manne ambayo yote yanahusiana na swala zima la makazi. Moja, tunajenga nyumba na tunaboresha pia nyumba. Naposema tunaboresha, kuna masuala ya ukarabati au kuongeza ujenzi zaidi. Mtu anakuwa amejenga nyumba baadaye anaiongezea, au mtu hajajenga kabisa, sasa tunajenga. Na tunajenga wenyewe na tunashirikiana na wadau mbalimbali na serikali. Jambo la pili tunalolifanya ni kuhakikisha kwamba nyumba tunazojenga zinakuwa ni nyumba za gharama nafuu. Na hivyo hata kama hatujajenga wenyewe, tunataka kwamba wale watu wanaoishi katika makazi duni wawe na uwezo wa kuweza kujenga wenyewe nyumba za gharama nafuu. Na kwa namna hiyo tunawaunganisha na huduma mbalimbali za kifedha ikiwepo benki, lakini pia kuna kama SACCOS, ili waweze kupata mikopo nafuu ambayo itawawezesha wao kujenga nyumba. Unajua, ukiwa familia duni hauna uwezo kwa sababu unakuwa hauna dhamana. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunafanya kazi na hizi huduma za kifedha kuhakikisha wanatengeneza namna ambayo watu wa hali duni wanaweza pia kupata hiyo mikopo ya nyumba. Kitu cha tatu tunachokifanya ni kuhakikisha hizi nyumba bora na imara na salama tunazozijenga zinakuwa na mahitaji yote ya muhimu. Mahitaji muhimu mojawapo ni kuhakikisha zina vyoo, ni kuhakikisha kwamba kuna maji. Kwa hiyo tunachohakikisha kwamba hizi nyumba zisiwe tu nyumba kama nyumba. Unakuta nyumba lakini haina choo. Hapana, ni lazima ziwe na vyoo, ni lazima ziwe na maji. Na ndio tunasema kwamba kuna yale mahitaji muhimu ya nyumba. Hiki ndicho tunachokifanya. Lakini jambo la mwisho tunaloliangalia sana ni kuhakikisha hizi nyumba tunazozijenga au hawa watu tunaowasaidia kwamba wamiliki nyumba, hizo nyumba ziwe na hati miliki, ili kusiwepo kudhulumiwa, ili kusiwepo migogoro baadaye kwamba labda hapa barabara inapita. Kwa hiyo lazima wawe na hati za umiliki. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha nyumba zinazojengwa ni salama, kwa maana pia ya kuwa na hati.
Nashukuru na nimefarijika sana kwa sababu sikutegemea kama nitapata nyumba ambaye nzuri ambaye mimi nafarijika na mimi najiona kama kweli mimi ndipo na mimi duniani. Naishi nyumba nzuri sasa hivi kuliko zamani nilikuwa naishi nyumba ya udongo, ikinyesha mvua shida, ikija upepo yani mkali hadi na wajukuu zangu naogopa. Lakini sasa hivi naona nitaishi kwa amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.